Naomba niwapatie siri ya kutawala watoto. Naomba unapotawala mtoto ajue kwamba maishani kuna shida. Ajue maishani kuna shida. Ukimlea ajui kwamba kuna shida, umempoteza, hujamtawala, hujamlea, hujamuongoza. Naomba siku moja mshinde njaa, ajue kwamba maishani huwa kuna njaa. Siku moja nenda hata ujifanye, uenda kwa mwalimu mkuu ujifanye una school fees, unalialia, unasema sina fedha, nitaileta wiki mbili, nipe wiki mbili. Ajue school fees inapatikana kwa shida. China wanachukua watoto wa kindergarten, wanaonesha picha za wazazi wao, wanatafuta school fees. Wanaonesha wapo bandarini wamejitwika gunia, gunia limemwelemea, wanasema huyo ni mzazi anatafuta school fees. Mtoto tunaanza kulia. Wanaonesha wananyanyua vyuma, wanaonesha wako kwenye choo wanasafisha, wanasema mzazi anatafuta school fees, anasafisha choo zilizo na uchafu. Wanaonesha watoto picha hizi, waone katika maisha huwa kuna matatizo, huwa kuna kuishiwa. Si kila mara mzazi ana pesa, watoto wajue hilo. Mimi niliposoma form 1 mpaka form 6 nilikuwa natoka Rubya Seminary naenda nyumbani Kyamlaile tulipohamia, natembea kwa mguu, baba hakuwa na nauli. Siku moja akaja kunifuata kwa baiskeli. Akaja kunifuata kwa baiskeli. Mtu mmoja akasema, sasa tuwafikia amekuja kumtafuta kwa ndege, baiskeli na anatutisha nayo. Ilinisaidia maishani. Nikasema matatizo nayo yapata haya, nitasoma kama kwamba nimetumwa na kijiji. Nilisoma sana. Mtihani wa form 2 nikawa wa pili. Nilipoingia form 3 hiyo nafasi ya kwanza nikaishikilia. Form 4 nilikuwa wa kwanza. Form 6 nilikuwa wa kwanza. Namaliza philosophy wa kwanza. Namaliza theology wa kwanza. Namaliza chuo kikuu napata PhD ya distinction with honor. Ayayayayayayay. Lakini nilisoma kwa hasira kwa sababu ya shida. Nilisoma kwa hasira sababu ya kukosa matumizi. Nilikosa kwa hasira. Mimi kidogo ka Colgate kale kadogo nilikuwa natumia miezi mitatu, kale kadogo naweka tu nagusa, maana kakiisha nitakatoa wapi? Kakiisha nitakatoa wapi? Lakini tangia hapo nikapambana, nikasema maisha yale ya shida siyapendi tena, siyarudi. Nilijifunza kwa shida. Naomba watoto wenu mnapowafundisha kutawala wajue kwamba shida zipo. Wajue kwamba unaweza ukaishiwa. Wajue kwamba kuna wakati una pesa mfukoni. Wajue kwamba hilo lipo. Wasipolijua watapata picha tofauti ya maisha. Ndiyo siri ya kutawala. Tawala, tawala. Tumsifu Yesu Kristo.